Mke wa mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu anaitwa Alicia Magabe anasema anawasamehe watu waliofanya shambulizi la kumpiga risasi mume wake, ingawa bado anataka haki itendeke, ikiwa ni pamoja na kufahamu walifanya kwa lengo gani na nani amewaagiza. Bi Magabe amezungumza haya akiwa Nairobi kwenye mahojiano maalum na gazeti la nchini Kenya, ambapo amesema kwamba binafsi nimewasamehe kwa kitu walichokifanya, lakini hiyo haina maana kwamba nisingependa kuona haki inatendeka, amesema wakili huyo. Ameongeza kwamba sitaki kuwa na mkanganyiko baina ya kusamehe na hali ya kutamani kuona haki inatendeka. Tukio hili limenifanya nianze kuamini kuwa kuna watu walitaka kumuua Lissu lakini hawakufanikiwa, na naamini watu hao wapo, hivyo nahofia usalama wa familia yangu. Hata hivyo, mwanamama huyu ambaye pia ni mwanasheria amesema kwamba mpaka sasa hajasikia kama uchunguzi wowote umefanyika au waliohusika na tukio wamekamatwa, hali inayomfanya yeye kuwazia usalama wa mumewe pamoja na yeye kama mke, kwani hafahamu watu hao kwa sasa wanawaza nini. Akizungumzia hali ya mume wake tangu alipopata matatizo, Bi Magabe amesema kwamba baada ya Lissu kupata fahamu sawasawa, ari yake ipo juu sana na wala hana unyonge wala uoga juu ya yale yaliyomtokea huko nyuma. Si mtu wa kusema kuwa baada ya tukio amekuwa mnyonge, mwoga au ujasiri wake umepungua. Sijawahi kupata hata kauli yake moja iliyoashiria kwamba sasa anarudi nyuma. Kama mke, nataka mume wangu apone, tutoke hospitali turudi nyumbani. Lakini wanapokuja viongozi wenzake kutoka Tanzania, wastaafu na wasasa na hata hapa Kenya, kauli zake zote zinaashiria amekuwa zaidi kisiasa, wakili Magabe amesema. Amesema kuna siku nitapona na nitaendelea na kazi yangu ili kuwatia moyo wanasiasa na wanaharakati. Lissu alipigwa risasi ilikuwa ni Septemba 7 mwaka huu akiwa mkoani Dodoma, maeneo ya nyumbani kwake Area D, na watu wasiojulikana, na baadaye alipelekwa jijini Nairobi, Kenya kwa ajili ya matibabu zaidi.
Usisahau kusubscribe Chad Online TV.